Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, basi vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi kama kawaida zangu huwa nakuja na masomo mazito sana na elimu kubwa sana kupitia ukurasa wangu huu huu wa YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, ninaomba uweze kusubscribe hapo chini, utaona maneno mekundu, basi gonga hapo riki, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mimi na kujipatia masomo mbalimbali na vipindi mbalimbali kemkem. Si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukafika ofisini kwake maeneo ya Mwanza, jijini Mwanza, kanda ya Ziwa, ukapiga namba ifuatayo 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba zake za simu. Pia unaweza ukaipata kwa WhatsApp, alama ya kujumlisha 255745382890, namba yake ya WhatsApp. Basi kama wewe ndio leo umeingia hapo, basi riki uweze kushare na wenzako, uweze kushare na wenzako. Basi leo nimependa niweze kukupa elimu kali kali, elimu nzito. Basi napenda pia kuwatangazia jamaa zangu, marafiki zangu mlioko maeneo ya nchini Kenya. Kama upo nchini Kenya, kama uko Kenya, basi fanya mawasiliano na mimi kwa namba zangu zile zile za simu. Basi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ishara naweza nikawepo kuanzia kesho huko. Kama uko Kisii, uko maneno ya Kakamega, uko Kitale, uko Kisumu, basi karibuni Kisii. Karibuni Kisii. Pia napenda kuwapongeza wale wote mmenipa makazi ya kufanyia, nitafungua ofisi nyingine maeneo ya Nakuru. Basi nashukuru sana, nitafungua ofisi nyingine Nakuru. Kama uko Kenya, mlioko Nairobi, Mombasa, itakuwepo ofisi nyingine Nakuru. Pia nitakuwa nakuwepo nafanyia kazi huko maeneo ya huko. Basi nyie kama wewe upo maeneo ya huko, basi ni shukrani kubwa sana naijia nchini Kenya kuwaletea mambo makubwa na elimu kubwa na dawa mbalimbali na mitishamba na elimu kubwa kwa wale mtakaokuwa mnahitaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi mtajipatia elimu kubwa hiyo. Leo hii ninakuletea somo kubwa sana. Nakuletea somo kubwa sana. Somo hili ninaloleta kwenu ni namna gani ya kuweza kumuona mchawi. Mtu anaweza akajiuliza, ila kuna njia za kumuona mchawi live. Mtu anayekusumbulia familia, mtu anayekuhangaisha, nani aliyekufunga, nani aliyekuloga, amekulogea nini, amekufungia nini, wako wangapi? Sasa hiyo ni siri yako ukitaka kujua maswala yako. Haina haja kwenda kwa mtaalamu wala kwa mganga wala kwa mchungaji wala kwa shehe. Basi hapo moja kwa moja we mwenyewe unakuwa shehe, unakuwa ustazi, unakuwa mchungaji, unakuwa mtaalamu, unakuwa mganga, basi mamlaka yote unakuwa kama ni rohani wa kujua jambo hilo kupitia ndoto. Basi kitu cha kufanya ili uweze kujionea mambo mwenyewe kede kede bila chenga ni kuingia katika usingizi wako. Unaenda kama unatoka unaenda sehemu mbalimbali, na sokoni, nunua ndimu au limawe. Basi njoo nyumbani kwako, kata vizuri vipande, basi chukua maji yake, pakaa kwenye mikono yako yote, pakaa mikono yako yote, papa zake zile paka kwenye mikono yako kwa manuizi ya kuona mchawi anayekusumbua, nani anayekusumbua, nani anayekuhangaisha. Basi utakata, utajipaka mikono yako na miguu yako vizuri. Basi ingia kitandani kwako usiku wa manane, au muda umemaliza vizuri, usizungumze na mtu. Ingia kitandani hiyo unavyotaka, ingia lala. Basi usiku atakujia kinachoendelea. Utakuwa unaangalia kama ni video vizuri, kama ni movie, mwanzo mpaka zaidi ni nani. Wewe sema nataka uje nikuone. Ukitaka kufanya kazi hiyo, nuia namna hii kwamba mimi bini fulani fulani nataka kumuona mchawi wangu anayenisumbua, anayeniandama usiku silali, anayeniharibia masuala yangu ya kazi. Nataka usiku huu aje nimuone, wako wangapi na ni kina nani na wamenifanyia nini. Basi usiku wa manane utakavyoingia kulala, basi moja kwa moja utaweza kuijiwa na ndoto na utaona kila kitu mwanzo mpaka zaidi.
Hayo ndiyo maajabu makubwa utakayokuwa umeyaona kupitia njozi zako. Basi kama ni mgeni, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu moja kwa moja, utakuwa umeungana na mimi. Si mwingine Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi ishara kwa namba zangu za simu 07 45 38 28 90, 07 45 38 28 90, hiyo namba ya Kitanzania. 06 57 86 14 28, namba ya Kitanzania. 06 57 86 14 28, namba ya Kitanzania. 0 alama ya kujumlisha alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06, alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi kama ni mgeni, julisha rafiki yako, hata kama uko mbali unaweza kupata huduma ukiwa nchi yoyote, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yako yakaenda barabara sawa sawa. Basi ukiwa na shida piga simu, ukiwa na tatizo piga simu kwa mawasiliano, lakini muda mwingi mimi huwa niko busy. Ukiona simu ipokelewe, ukiona nini, wewe ingia WhatsApp nitumie ujumbe au voice, basi utajibiwa kwa muda utakaokuwa umepatikana. Masaa 24 niko busy. Shukrani, msilalamike kwa wale mnaopiga simu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie siku njema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi anapatikana wapi? Anapatikana jijini Mwanza. Tuna ofisi pia hapo. Pia tuna ofisi nyingine nchini Kenya, maeneo ya Nakuru pale stage. Tuna ofisi nchini Kenya maeneo ya Nakuru stage. Basi pia tuko na ofisi moja ya Dar es Salaam. Basi moja kwa moja, mara nyingi Dr. Sharifu anapatikana jijini Mwanza, kanda ya Ziwa. Moja kwa moja leo tunaungana katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali. Leo hii utaona nimekuletea limawe, lemon. Sasa limawe ina kazi nyingi nyingi sana, na ndio maana nimependa leo niweze kukufundisha limawe. Lakini katika vipindi vyangu vya nyuma nishazungumzia namna ya kutumia limawe kumuona mchawi mwanga, mtu anakusumbua anakuharibia familia, limawe inaona mchawi live, anakujia unamuona vizuri. Pia naweza nikakuongezea hapo limawe hiyo, basi unaitumia namna gani kuona wachawi? Unachukua limawe yako namna hiyo, unaikata vipande viwili, ukishakata vipande viwili, basi unapaka katika paja zako za mikono, ina maana mikono yako kwa katikati. Ukishapaka vizuri mikono yako, basi mikono yote miwili, alafu na miguu yote miwili. Lakini kabla ya kufanya kazi hiyo, inabidi uoge ukiwa msafi. Sasa unataka kuingia kulala. Ukishaingia kulala, hakuna kuzungumza na mtu, basi lala kivyako. Basi nuia, naomba Mwenyezi Mungu ili usiku wa leo nioteshe, nionyeshe wachawi wanga wanaonisumbua kuniharibia familia yako. Basi ishara kwa uwezo wa Allah atakuonyesha wachawi wako ni kina nani na wamekulogea nini na wamekufanyia nini, na utaweza kujua vizuri bila shida ya aina yoyote ile, au ni maajabu ya limao. Limao pia, msikilizaji au mtazamaji, kwa wale wanasumbuka na UTI, basi chukua limao yako, maji yake changanya na maji ya kitunguu saumu, chemsha au chukua vitunguu saumu, katakata vizuri, changanya pamoja, mwagia, kunywa, basi inatibu UTI ndani ya siku 5 siku 7. Pia limawe hii inatumika kufukuza majini. Shanielewa? Tumika vipi kuchukua majini? Unakata unachukua maganda yake ya limawe vizuri,